Yo, kwenye stori kubwa hapa Tanzania ni baada ya Haji Manara kumvisha pete Zaylissa. Stori zimekuwa nyingi sana na moja kati ambaye anazifanya hizi stori ziwe kubwa ni pamoja na aliyekuwa mume wake. Huyu ni Dulla Makabila. Unakumbuka harusi ya Dulla Makabila pamoja na Zaylissa, ambaye huyu bana ni mwigizaji ambaye wengi wamemfahamu kupitia tamthilia ambayo imeendelea kufanya vizuri sana, tamthilia ya Ramata, si ndio bana? Ni moja kati ya tamthilia kubwa sana Jua Kali, na humo ndipo ambapo watu wengi wameweza kumfuatilia zaidi. Sasa Zaylissa ameweza kuwa na story nyingi sana kuhusiana na mahusiano. Mwanzo kabisa tuliona video ambazo na picha zilivuja kwa yeye kupigwa, kushushiwa kichapo na aliyekuwa mwanaume wake, na akadai kwamba mimba imetoka na vitu vingi sana vikiendelea, watu wakamuonea huruma. Baadaye tukaona yuko kwenye ndoa, penzi zito pamoja na Dulla Makabila, ndoa ikafungwa, ndoa ya Kiislamu kabisa, watu tukasherehekea, watu wakala ubwabwa, na baada ya ubwabwa muda ukaenda, na baadaye Zaylissa pamoja na Dulla Makabila penzi lao likawa limeishia hapo. Sasa hivi karibuni pete amevishwa na Haji Manara. Ni moja kati ya habari kubwa sana, lakini habari kubwa zaidi ni kwamba Dulla Makabila aliachia wimbo, na moja kati ya wimbo ambao amesema tu we furahi, yani amuita tu furahi, anamtakia maisha mema na aendelee kufurahi. Lakini mule ndani kuna vijembe vingi sana. Ameweza kuzungumza namna ambavyo yeye alitaka penzi na akaambiwa lazima atoe 800,000. Kuna vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvizungumza, lakini kitu kikubwa zaidi baada ya huu wimbo kutoka ni kile ambacho Haji Manara ameamua, ni kama vitisho hivi ambavyo ameweza kumpa Dulla Makabila, na Dulla Makabila amekuwa sio mchoyo wa fadhila, ameweza kuwaambia Watanzania lolote likinipata mimi basi mjue Haji Manara ndio muhusika. Kupitia DM ambazo Haji Manara ameweza kumtumia Dulla Makabila baada tu ya kuweza kuachia huo wimbo, inaonekana kuna moja kati ya chat ambayo ni kama imekatwa hivi, ambayo Dulla Makabila alikuwa anamuelekeza, anamwambia kwamba pamoja na yote huu wimbo ukisikiliza utaelewa maana yake. Lakini Haji Manara yeye amesema kwamba umeanza, mimi nakuja kumaliza. Hii video yako ya kujiliza itakuwa gumzo na usije kunilaumu. Inaonekana kuna video ambazo zinaonekana labda Dulla Makabila alikuwa anamuomba msamaha Zaylissa, anampigia magoti na vitu kama hivyo. Na Haji Manara akaendelea, hizi ni DM ambazo ameweza kuzituma kwa Dulla Makabila. Haji Manara akasema kwamba na ninazo 10 na meseji zako zote, kaa ukijua umenichokoza gwiji wa hizi kazi, usije baadaye kutafuta huruma. Umemtukana na kutaka kumdhalilisha mtu mwenye silaha zako kibao na akakuhifadhi siku zote. Sasa kwa kuwa unataka kiki na trending utaipata hasa. Usiku mwema na jiandae kisaikolojia. Bana, tunafahamu kwamba huu wimbo hauna hata muda mrefu, hauna hata masaa sijui 27 sijui ni hata siku moja hujafikisha. Kwa hiyo inaonekana baada tu ya wimbo kutoka, Haji Sunday Manara akaruka naye na akamchana kupitia DM yake. Sasa hili bifu litaendelea mpaka wakati gani? Na jinsi ambavyo unaona penzi la Zaylissa pamoja na Haji Sunday Manara, je, litafikia tamati? Kuna nini kitaendelea? Kwa sababu mule ndani ametumia tafsida. Ukisikiliza vizuri amesema kwamba Zaylissa kapata mzungu. Sasa mzungu ni nani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comment. Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.